Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Mei 16 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema matumbo joto uteuzi Chadema. Hiyo ni habari kuu ndani ya gazeti lako la Nipashe, matumbo joto uteuzi Chadema, uongozi wa chama wasema ukikatwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, inaendelea kwa kina. Matumbo joto uteuzi Chadema. Na kuna habari inayosema sababu aliyelala kula hotelini kwa milioni 21 kuachiwa huru. Sababu aliyelala kula hotelini kwa milioni 21 kuachiwa huru. Na CAG afukua shida utoaji mikopo Zanzibar. CAG afukua shida utoaji mikopo Zanzibar. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe, inaendelea ukurasa wa 17 kwa habari kwa kina. Na kuna watafiti waanika mbinu 5 za kutokomeza ugonjwa wa malaria. Watafiti waanika mbinu 5 za kutokomeza ugonjwa wa malaria. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe. Kamera za akili bandia kufungwa maeneo maalum kunasa wahalifu. Kamera za akili bandia kufungwa maeneo maalum kunasa wahalifu. Lakini wanaoomba ajira polisi waongezewa muda, wasitishwa visa ubalozini. Wanaomba ajira polisi waongezwa muda, wasitishwa na visa ubalozini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi na lenyewe kurasa za mbele linaandika safari ya Profesa Mukandala hadhi ya chuo kikuu Dar es Salaam. Safari ya Profesa Mukandala hadhi ya chuo kikuu Dar es Salaam. Mstaafu magereza ahofu kikokotoo kumpeleka jela. Mstaafu magereza ahofu kikokotoo kumpeleka jela. Lakini bajeti ya uchaguzi kulinda haki za raia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema bajeti ya uchaguzi kulinda haki za raia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Jinsi interneti ilivyorejea na kuacha kilio. Jinsi interneti ilivyorejea na kuacha kilio. Biashara ya mkaa yafikia shilingi bilioni 69.9. Biashara ya mkaa yafikia shilingi bilioni 69.9. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anakagua gwaride Ufaransa Ikulu. Ikulu ya Ufaransa, Rais Dr. Samia Suluhu akiwa anakagua gwaride. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Majira. Inaandika Rais Samia afanya uteuzi mbalimbali. Rais Samia afanya uteuzi mbalimbali. ACT yaja na ushauri kuhusu ulinzi wa ziwa Tanganyika. ACT yaja na ushauri kuhusu ulinzi wa ziwa Tanganyika. Na tunahitaji malezi ya pamoja kutokomeza ubakaji nchini. Tunahitaji malezi ya pamoja kutokomeza ubakaji nchini. Serikali ya watuliza wasaka ajira polisi. Serikali ya watuliza wasaka ajira polisi yawaongezea siku 5 na kuendelea kutuma maombi ni kufuatia kadhia kwenye mtandao wa intaneti, ni baada ya mbunge kuibua hoja bungeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na taasisi za fedha za kopesha trilioni 33. Waziri Masauni ataja vipaumbele 6 2024 2025. Wanawake wakubaliana na wanaume kutobeba mimba. Hiyo ni habari ukurasa wa 11 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele na lenyewe, Ufaransa yaahidi neema Tanzania. Ni neema gani? Ni biashara, uwekezaji kuimarishwa, kuwezesha maandalizi chani 2027. Na taasisi za fedha za kopesha trilioni 33. Uboreshaji daftari la wapiga kura kuanza Julai. Jaji Jacobs atoa neno. Jibu tano, siku 5 zaongezwa maombi ya ajira polisi. Siku 5 zaongezwa maombi ya ajira polisi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya Wanyonge. Linaanza na habari kubwa inayosema Nape si kazi TCRA kukamata wahalifu. Nape yasema si kazi ya TCRA kukamata wahalifu. Taasisi ya serikali zatakiwa kuanzisha hati fungani.
Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Masauni aja na vipaumbele 6 mambo ya ndani. Huyu ni Waziri Masauni aja na vipaumbele 6 mambo ya ndani. Awasilisha bajeti yake trilioni 1.7. Majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza kufungwa kamera 6,500 zenye teknolojia ya akili bandia za akili mnemba kudhibiti uhalifu. Alieleza bunge wizara ya mambo ya ndani itaajiri watumishi 4857 katika mwaka wa fedha 2024 2025 ili kuendelea kuimarisha usalama wa watu na mali zao. Lakini ajali za barabarani zapoteza watu 1408 walipoteza maisha ukilinganishwa, ambapo ni ongezeko la 9% kwa mwaka 2024. Huyo ni Waziri Masauni. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Na mbunge wa pasipoti aibua jambo bungeni. Mbunge wa pasipoti aibua jambo bungeni. Tanzania na Uholanzi za jadili fursa za uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo linaandika madaktari waonya shinikizo la damu kutesa wakubwa watoto nchini. Madaktari waonya shinikizo la damu kutesa wakubwa na watoto nchini. Uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuanza Julai mosi 2024. Masauni, tutaendelea kuboresha mifumo ya usalama nchini. Mbunge wa pasipoti ashangazwa na ubaguzi wa Mbowe na Lissu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Bashungwa azishauri taasisi za serikali kuanzisha hati fungani ya kupata fedha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele na magazeti mbalimbali nchini Tanzania, sasa tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani na magazeti ya michezo. Tunaanza na gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo kurasa za mbele linaandika usifungue ukurasa huu wa 12. Kuna nini ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti? Anasema usifungue ukurasa huu wa 12. Lakini miaka 10 namba za Yanga balaa. Miaka 10 namba za Yanga balaa. Simba yashikilia rekodi ya kipekee. Simba yashikilia rekodi ya kipekee. Hiyo ni habari kwa ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira linaandika Mgunda aingia kambini na faili la Dodoma Jiji. Kocha mkuu wa Simba Mgunda aingia kambini na faili la Dodoma Jiji. Ahmed Ali akiri ukubwa wa Simba sio ya kucheza shirikisho, magoli ya kubeba Azam. Hiyo ni nyota. Huyo ni Ahmed Ali, msemaji wa Simba. Bado vita ya kutafuta mshindi wa pili inaendelea kati ya Azam na Simba. Na Geita Gold hatarini kushuka daraja nafasi ya pili mkiani. Geita Gold hatarini kushuka daraja nafasi ya pili mkiani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na gazeti la Tanzania Leo kurasa za michezo naandika si mchezo ziki kubaki Yanga, ofa za miminika kila kona, tuzo ya wanamichezo bora kufanyika Julai 9. Tuzo ya wanamichezo bora kufanyika Julai 9. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini FIFA yamteua Arajiga kuchezesha kombe la dunia. FIFA yamteua Arajiga kuchezesha kombe la dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Yanga Ihefu waanza kutambiana CRDB. Hiyo ni shirikisho Yanga na Ihefu waanza kutambiana na Jumapili hii kukiwasha. Viongozi wa Mazembe watua kujifunza Yanga. Huu ni ugeni mzito ndani ya kambi ya Yanga kwenye klabu ya Yanga. Ni viongozi kutokea TP Mazembe waja kujifunza. Lakini makipa Matampi Diarra wakimbiza tuzo yao ni makipa Matampi na Diarra wakimbizia tuzo, ni makipa bora. Lakini Simba Dodoma Jiji hapatoshi. Simba na Dodoma Jiji hapatoshi. Na gazeti lako la Nipashe linaandika Simba ya komaa kumnasa Shekei. Simba ya komaa kumnasa Shekei. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Nyota wa Mazembe atua Yanga, ni nani huyo? Basi pata nakala yako kwenye gazeti la Nipashe kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye michezo naandika Simba yaendelea na tizi kumuwinda Dodoma Jiji kesho. Simba yaendelea na tizi ya kumuwinda Dodoma Jiji kesho. Lakini kimataifa, Arsenal Manchester City za muinda Brazil Bruno Guimares.
Arsenal na Manchester City za muinda Brazil Bruno Guimaraes. Lakini Liverpool yamepewa nafasi kumsajili Thuram. Liverpool imepewa nafasi kumsajili Thuram. Hiyo ni habari za michezo za kimataifa ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndiyo gazeti linalotufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.